Maonyesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa kwa mwaka huu 2023 yamefungwa rasmi leo na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kama unavyoona gari yake hapo anaondoka. Na katika hotuba yake ya kufungua maonyesho haya amegusia vitu vya muhimu ikiwemo namna ambavyo wafanyabiashara wanaweza wakakuza biashara zao ili waweze kupata soko katika nchi za SADC. Lakini pia amefurahishwa na malengo ya biashara hayo kwa sababu yameendana na dira ya serikali hasa katika kukuza uwekezaji na biashara.
Kwa hakika maonyesho haya yamekuwa jukwaa muhimu linalowezesha wadau mbalimbali wa biashara kukutana, kubadilishana uzoefu na kutafuta masoko ya bidhaa na huduma zinazozalishwa. Nimeelezwa kuwa katika maonyesho haya ya mwaka huu zaidi ya kampuni 3500 zimeshiriki, ambapo kati ya hizo 267 ni kampuni za nje ya nchi kutoka nchi 17. Washiriki mmetumia vizuri fursa ya maonyesho ya mwaka huu katika kukuza mahusiano ya kibiashara kati yenu pamoja na wageni walioshiriki maonyesho haya. Naamini matokeo ya juhudi zenu yataendelea kuonekana zaidi katika biashara, ongezeko la ajira hususan kwa vijana na wanawake, na mapato zaidi kwa wafanyabiashara na serikali kwa ujumla. Maonyesho ya mwaka huu yamekwenda sambamba na dhamira ya serikali zetu zote mbili kufungua nchi katika masoko mbalimbali pamoja na kuvutia uwekezaji. Nimejulishwa kuwa kulikuwa na programu mbalimbali zilizoratibiwa kwa lengo la kuendesha mijadala, kutoa elimu na kutangaza bidhaa na huduma za Tanzania ili kuongeza uelewa na wigo wa masoko ya bidhaa na huduma zetu. Programu hizo ni pamoja na zile za TEHAMA, nishati na gesi, madini, viwanda, sekta ya utalii na uchumi wa bluu. Kadhalika, nimearifiwa kuwa zilikuwepo programu za siku maalum ya nchi za China, Iran na India, ikiwa ni ishara ya kutambua umuhimu wa diplomasia ya uchumi katika ukuzaji wa biashara baina ya mataifa yetu. Nimefurahi kusikia kwamba kulikuwa na siku maalum ya Zanzibar ambayo si tu ilichangamsha sana maonyesho haya, bali pia iliweza kutoa fursa ya kuitangaza Zanzibar. Naamini tutaendelea kunufaika na fursa zaidi za kibiashara kwa mahusiano haya mazuri yanayojengwa na serikali kupitia TanTrade na wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wito wangu kwa wazalishaji wetu na wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara zenye tija, hasa za kuhudumia mahitaji ya bidhaa, yani orders tunazopokea kwa hali ya uaminifu mkubwa na kuzalisha bidhaa zenye viwango na ubora unaohitajika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, sote tunafahamu jinsi masoko yetu yalivyokuwa na ushindani mkubwa, hasa katika kipindi hiki ambacho tumeingia katika eneo la soko huru la Afrika, yaani Africa Continental Free Trade Area. Hivi sasa wigo wa masoko umepanuka sana na kutoa fursa ya kufanya biashara na nchi za bara la Afrika lenye jumuiya 8 za ushirikiano wa kibiashara na nchi 54. Habari njema ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi 8 za mwanzo zilizoridhia na kuanza kufanya biashara, ambapo mwaka huu 2023 tayari tumeshapeleka kahawa yetu nchini Algeria na tunategemea mtaendelea kuchangamkia fursa hizi zilizojitokeza. Na wasihi wa Tanzania wenzangu, tutumie fursa hizi kupata masoko ya bidhaa zetu katika maeneo ambayo tunanufaika nayo, yakiwemo ya nchi za SADC, East African Community na hii ya Africa Continental Free Trade Area.
Hadi zoezi la kufungwa kwa maonyesho haya ya 47 ya biashara kwa mwaka huu 2023 linakamilika, tunaambiwa kuwa kampuni 365 zimeshiriki katika maonyesho haya huku kampuni 267 zikitoka nje ya Tanzania. Hii tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda katika maonyesho haya yanazidi kupiga hatua. Kutoka hapa katika maonyesho haya Sabasaba kwa mwaka 2023, mimi ni Silvano Kaera.